Wa maandamano. Alan Ochanda, KTN News.
Na Rais William Ruto anaendeleza shinikizo la kutaka Jumuiya ya Afrika kufanyiwa mageuzi. Ruto ambaye aliongoza mkutano wa nusu mwaka wa AU eneo la Gigiri hapa jijini Nairobi uliohudhuriwa na marais watano amesisitiza umuhimu wa Jumuiya ya Afrika kujitegemea, akisema ipo haja ya kujinasua kutoka ufadhili wa mataifa ya ugenini. Jeff Kirui na taarifa hiyo.
Tangu kuchukua hatamu za uongozi kama rais wa tano wa Kenya, Rais William Ruto amekuwa akiendeleza msukumo wa kutaka Jumuiya ya Afrika ifanyiwe mageuzi ili kujisimamia na kushughulikia mahitaji ya bara Afrika, haswa mabadiliko ya tabia nchi na udhibiti wa fedha wa kimataifa. Masala ambaye yalipewa kipaumbele kwenye mkutano wa nusu mwaka wa jumuiya hiyo ya bara Afrika ulioandaliwa jijini Nairobi.
We are a busy continent that is going places. The young, clean, green continent of the future, and we are determined to lead our march into this future as a united, empowered contributor of sustainable solutions for global problems. We are reasoning together, generating effective solutions together, implementing them together, facing our challenges head on together, making progress and getting results.
As we say in Africa, if the wall cracks, the lizard will enter. And it needs you to be determined to live up to the courage of our convictions with a sense of urgency. It is this unity that we must draw from on the depths of Africa's turbulent history, but also our shared values and a sense of common purpose.
Kwenye kikao hicho, Rais William Ruto alisisitiza umuhimu wa bara Afrika kujinasua kutoka kwenye minyororo ya ufadhili wa mataifa ya Ulaya na badala yake kuweka taratibu za Afrika kujitegemea.
At the moment, over 60% of our program's budget is financed by partners. The demands of our challenging time require an AU that can pursue multiple urgent and critical interventions using internally mobilized resources. The Pan-African movement has always been about sovereignty and agency. First and foremost, chronic dependence, even on well-meaning partners, is starkly inconsistent with the aspiration of independence, sovereignty, and agency.
Rais Ruto amekuwa akiendeleza shinikizo za usawa kwenye ufadhili, haswa kwenye mikopo inayotolewa kwa mataifa ya Afrika kutoka mashirika ya kifedha ya Benki ya Dunia na IMF.
It is time for a new financing mechanism. The reform of the multilateral development banks is no longer about if, it is when that is going to happen, so that we can eliminate the current structure that is unfair to the majority of the people in Global South and especially in our African continent.
Mkutano huo ulihudhuriwa na marais watano wakiwemo Azali Assoumani wa visiwa vya Komoro, Ali Bongo wa Gabon, Rais Abdel Fattah El-Sisi wa Misri, Rais Macky Sall wa Senegal, Ismail Guelleh wa Djibouti na Bola Tinubu wa Nigeria. Jeff Kirui, KTN News.
Shukran sana Jeff Kirui kwa taarifa hiyo. Tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuangazia taarifa nyingineyo ikiwemo nafasi za ajira kule Canada.